Sekta ya afya tumefanikisha kukutana na wadau mbalimbali waliotuwezesha kupata jumla ya kadi za bima 130 kati ya 130 ambazo zitatolewa hapa na ziko kati ya watu walio wenye ulemavu na wazee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kadi hizi zitasaidia ndugu zetu hawa kuongeza wigo na kupata huduma rafiki za afya ikiwa pamoja na matibabu, vipimo na dawa. Pia kadi hizi zitapunguza idadi ya wagonjwa wa msamaha katika vituo vya kutolea huduma za afya, lakini pia zitaongeza mapato ya vituo na kuboresha zaidi huduma zitolewazo kwenye vituo vyetu vya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa serikali yetu pendwa imeendelea kuboresha huduma ya mama na mtoto kwa kuwapatia vifaa vya kujifungulia, ambapo imekuja na mpango wa kugawa vifaa vya kujifungulia bure kwa wananchi na uwezo kwa jina la Samia Kit, ikiwa na lengo la kuhamasisha wananchi kujifungulia katika vituo vya afya na pia kupunguza maambukizi ya bakteria kipindi cha kujifungua kwa mama na mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema awali, sisi kwa wilaya yetu ya Kigamboni tuna vituo vya afya karibu katika kila kata zetu. Kuna kata ambazo ni mbili zimebaki hazina vituo vya afya na ujenzi unaenda kufikia huko. Kwa mahitaji yamekuwa makubwa, na katika hospitali yetu hii ya wilaya tumekuwa tukipata watu mbalimbali kutoka katika wilaya mbalimbali kuanzia Temeke na kadhalika. Kwa hiyo mahitaji yamekuwa makubwa. Kwa hiyo sisi uongozi wa wilaya kushirikiana na wadau wetu tukatafuta hizi delivery kit ambazo zitakwenda kuwasaidia mama yetu kuanzia mwakani tarehe 1 kwa muda wa miezi 7, wamama hawa watakwenda kujifungua hii kiti watazipata bure. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya kiti leo ambazo utazikabidhi leo ni kiti 4,000 zenye thamani ya shilingi milioni 89 za Kitanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali katika wilaya ya Kigamboni imeendelea kuratibu huduma za wazee na watu wenye ulemavu kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo mbalimbali. Jumla ya wazee 4895 wametambuliwa, kati yao wanaume ni 1893, wanawake ni 2898. Pia jumla ya watu wenye ulemavu wapatao 789 wametambuliwa, kati yao 559 ni watu wazima na watoto ni 230. Katika kuhakikisha kuwa walio katika makundi maalum wanapata huduma bora za afya, wilaya imekuwa ikiendelea kuwatambua wazee pamoja na kuwapatia bima ya afya iliyoboreshwa, yaani ICHF. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia tamasha hili la leo ambalo sisi tumeliita Samia Suluhu Festival hapa Kigamboni kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, jumla ya watu wenye ulemavu 200 wameunganishwa na mpango wa taifa wa bima ya afya NHIF kupitia